Ladies and gentlemen, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 17 Mei mwaka 2024, Mlima Kenya waliweza kuandaa LIMURU 3 meeting upande wa maeneo ambayo yanaitwa Jumuiya Conference Center, mahala ambapo waliweza kujadili mambo ya Mlima Kenya, kisha wakaweza kuelewana mambo 8 wayafanyie kazi. Hicho ndicho nataka niweze kukufahamisha. Kila ambacho nakuomba ladies and gentlemen ni kwa pelenu sikio, alafu kama hujaweza kupiga subscription tafadhali piga, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Endapo utaenda kusikia sauti inapanda na kushuka, ni homa tu imeweza kunitembelea, lakini hiyo haiwezi kazuia tusije tukapashana. Mlima Kenya waliweza kuitana pamoja ili kuja kuzungumza, haswa baada ya serikali hii kuendelea kuongeza taxes, kuendelea kumkandamiza Mkenya wa kawaida na pamoja kuendelea kumuhangaisha mwananchi wa Mlima Kenya, licha kwamba katika uchaguzi uliopita waliweza kuwapea kura kwa wingi. Kama vile mkutano wa 1966 wa Limuru 1 ambao uliweza kuandaliwa na Mzee Jomo Kenyatta, mkutano ambao uliweza kuelewana kwamba kila region, kila eneo wakuwe na vice president, na kama vile Limuru 2 ambayo iliweza kuandaliwa the year 2012 ambayo iliweza kuamua kwamba Uhuru Kenyatta akuwe kingpin wa Mlima Kenya. Limuru 3 wameweza kukuja na 8 resolutions ambazo wanataka ziweze kufanyiwa kazi na kila mwananchi wa Mlima Kenya. Je, what are those resolution? Resolution number 1, sitaki tuweze kupoteza wakati. Resolution number 1, the Mount Kenya leaders launches a political coalition called Haki Coalition aimed at voting for the one man, one vote, one shilling revenue sharing formula. Leaders from Mount Kenya have called for a unity in the region, which has seemingly been divided in the recent past. So, baada ya ule mkutano kuweza kuandaliwa, mahala ambapo Jeremiah Kioni, Martha Karua pamoja na wengine akina Gathoni Wamuchomba waliweza kufika, waliweza kuelewana kwamba waweze kuunda chama ama muungano ambao unaitwa Haki Coalition. Kumbuka kwamba zaidi ya vyama 30 viliweza kufika. So vile vyama kwa pamoja wakaweza kuunda muungano ambao unaitwa Haki Coalition. Muungano huu wameweza kusema nambari 1, wanawaomba wananchi wa Mlima Kenya waweze kuungana pamoja. Nambari 2, muungano huu wameweza kusema kwamba haja yao kubwa watakuwa wanapigania one man, one vote, one shilling. Na wakasema kwamba 9 million strong votes.
And finally, Mũrĩithi nawe ndũgakĩrũgame ũguo.
Finally, that we, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Therefore, we, the Kenyans, united to resist oppression, and we invite all like-minded to join this movement. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Resolution number 2, ama ukipenda makubaliano ya pili ambayo waliweza kuelewana kutoka kwa ule mkutano ni kuwa the leaders insisted that the region has only one political kingpin, former President Uhuru wa Kenyatta. So ule mkutano wa Limuru 3, wazee ambao waliweza kufika pale pamoja na viongozi ambao waliweza kufika pale na vyama zaidi ya 30, licha kwamba waliweza kuunda muungano ambao unaitwa Haki Coalition, Waliweza kusema kwamba they only recognize Uhuru Kenyatta as their political kingpin from Mount Kenya. Other than Uhuru Kenyatta, they don't have any other political kingpin. Je, viongozi kama vile Kimani Ichung'wah, viongozi kama vile Moses Kuria pamoja na wengine wataenda kufuata yale ambayo wazee kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kukuja pamoja wakasema kwamba wameweza kuangalia mambo mengi, wamegundua kwamba sasa Uhuru Kenyatta yeye ndiye anapaswa kuweza kukua kingpin wa Mlima Kenya, ama anapaswa kuweza kusalia kukua kingpin wa Mlima Kenya mpaka siku ambayo watakuja kupata kingpin mwingine mpya. Utakubaliana na wao? Nilikuomba radhi na utaniwia radhi kwa sababu homa iliweza kunitembelea kidogo. So kwa huu mkutano akina Martha Karua, Jeremiah Kioni pamoja na wengine na wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wamekwisha elewana kwamba Uhuru Kenyatta bado atasalia kuwa kiongozi na msemaji wa Mlima Kenya, ishara kwamba 2027 Uhuru Kenyatta akikohoa tuunge Kalonzo Musyoka mkono, tuunge Babu Owino mkono, tuunge Jeremiah aweze kuwania kiti cha urais, tuunge mtu fulani, bila shaka Mount Kenya inapaswa kuweza kumfuata. Sorry, ni simu ilikuwa anataka ama simu ilikuwa inataka kuporomoka na kuomba radhi. Resolution number 3, makubaliano ya tatu. Viongozi pamoja na wananchi pamoja na watu ambao ni wazee ambao waliweza kukongamana kwa ule mkutano wa Limuru 3 waliweza kuelewana hivi: the meeting accused the government of plotting against the people of the region through state machinery including the EACC and KRA. So ukiweza kuangalia hii resolution number 3, wameweza kukashifu serikali kwa kuweza kutumia deep state kuwahangaisha baadhi ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya. I think walikuwa wanamaanisha Ferdinand Waititu. Waititu unajua yuko na kesi mahakamani. Mtu ambaye anaitwa nani yule? Kuna huyu mwenye alikuwa gavana wa Laikipia. Alikuwa anaitwa nani huyo? Nimeweza kusahau kidogo. Mwenye aliweza kukamatwa juzi lakini akaja akafunguliwa after 3 days. So wameweza kuomba serikali iache kutumia EACC kuweza kuwakamata na kuweza kuwatembelea viongozi wengine. Watu kama vile mwenye alikuwa anaitwa Maina Njenga, kesi ilikuwa inafunguliwa hapa na pale, mara amepatikana na silaha hatari. So wameweza kusema kwamba serikali inapaswa kuweza kukataa ama kujiepusha, kujihusisha kwa masuala ya kuweza kuwekelea viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya makosa, kisha wanatuma EACC iweze kuwakamata. Vile vile wanasema kwamba serikali iache ama ijiepushe kutumia KRA kuhangaisha wananchi. Resolution number 4 ambayo waliweza kukubaliana ni kwamba the meeting and the political leaders called on the people of the region to stand up for themselves and fight the atrocities advanced by the government against them. Mkutano ule waliweza kuelewana hivi: simama imara, mkabiliane na serikali, mkatae manyanyasa ambayo serikali inawaletea. Nanielewa? I think you understand very well kipindi ambapo wameweza kuambia wananchi waweze kusimama. Wananchi wanaweza wakasimama, waweze kuandamana. Endapo kuna maandamano ambayo yataitwa, waweze kujitokeza waandamane, wakatae kwamba serikali inawaendesha vibaya. Serikali ikiwaambia kwamba watoe taxes, wasusie kutoa taxes kubwa. Serikali maybe William Ruto ama kiongozi yote kutoka upande wa Mlima Kenya mwenye ako ndani ya hii serikali akienda kwenye mkutano wa Mount Kenya, wasusie kufika pale ili waweze kujionea aibu. Hiyo ndio njia moja ambayo wameweza kuomba wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kusimama imara ili kujitetea, kujipigania.
kutokana na mateso ambayo serikali inapitisha. Resolution number 5 sorry, resolution number 5, wananchi, viongozi, wazee kutoka upande wa Mlima Kenya ambao waliweza kufika kwenye LIMURUIII waliweza kunyoshea kidole cha lawama wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanaangalia serikali ikiwanyanyasa wananchi, moso kwa kuweza kuwaongezea taxes and moso kwa kuweza kutumia taxes kuweza kufanya nini? Kuweza kufunga biashara zao. They accused the MPs from the region of watching from a distance while the people are being mistreated by the government through hard taxes and economic atrocities. Very nice. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya except Gathoni Wamuchomba. Umeweza kuona mbunge mgani kutoka upande wa Mlima Kenya mwenye amesimama imara na kuweza kuambia serikali kwamba hizi taxes ambazo mnaleta zitakuja kuwanyoa wananchi, hizi taxes ambazo mnaleta zitakuja kuwaumiza wananchi? Tell me, even mention one MP mwenye anawatetea wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya except Gathoni Wamuchomba. So waliweza kuelewana kwamba wawakashifu wale viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanaangalia kutoka kwa distance, serikali ikitumia taxes kubwa kuweza kuhangaisha wananchi, kuweza kufunga biashara zao, because the moment unaongeza ushuru unafunga biashara, then baadaye wanakuja kutuambia eti kwamba hawakuwa wamesoma ile document ya financial bill. So in short, mkutano ule wa Limuru umeweza kuwaambia wananchi kwamba angalia hawa wabunge ambao wanazidi kuwauza kule bungeni, instead ya kuweza kuwatetea, wanaenda wanapewa pesa, wanapitisha bajeti 2027 wachukue nyumbani. Wakaweza kuelewana hivi. Resolution nambari 6, they vowed the region must be respected and will champion the one man, one vote, one shilling mantra in the division of revenue since they made a mistake by failing to pass the BBI. Juzi tuliweza kuona Gachagua naye ameanza kufufuka, ameanza kutetea one man one vote one shilling. One man one vote one shilling ilikuwa inasema kwamba wananchi waweze kupewa mali ama waweze kupewa mgao wa bajeti kulingana na zile pesa ambazo wana contribute kuelekea kwa kikapu cha serikali, because you can't tell me, for example, Kisii County iko na watu tuseme milioni 2, Nyamira County iko na watu milioni 1 na wanapewa pesa ambazo zinatoshana. Automatically Kisii County inapaswa kuweza kupewa pesa nyingi kuliko Nyamira, and that's why they are using a term one man one vote one shilling. Na nielewa, waliweza kuelewana kwamba lazima watapigania one man one vote one shilling iweze kupitishwa na wananchi waweze kunufaika. Ya mwisho, muungano huu wa Haki Sasa coalition ambao uliweza kuundwa, waliweza kuelewana hivi. The coalition of Haki, made of 30 political parties from Mount Kenya, asked DP Gachagua to move away from the media and look for Uhuru, and should both unite the region for its prosperity. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So automatically wameweza kumwambia Gachagua, if you want to be a Mount Kenya kingpin, number one, you must move out of media. Kuweza kusema oh, Uhuru nisamee, kuweza kusema oh, sasa mimi ndio kingpin wa Mlima Kenya. You just keep quiet, move away from the media, move away from online. Tafuta Uhuru chini ya maji, muongee jinsi ambavyo mtakuja kuunite Mlima Kenya. So in short, wameweza kumpea Rigathi Gachagua a window. Aswa kipindi hicho wameweza kukosana na William Ruto. Do you know that Gachagua na William Ruto wameweza kukosana? Do you know that Gachagua na William Ruto wameweza kukosana? So wameweza kumpea Gachagua a window ya kuweza kuhakikisha kwamba anatoka online amtafute William Ruto, yani amtafute UHURU KENYATTA waweze kuhakikisha wanafanya nini, wanaendesha Mlima Kenya. Ukitaka kuamini Rigathi Gachagua wameweza kukosana William Ruto, this is a verified page of Rigathi Gachagua. It was last updated 5 days ago. Does it mean kuanzia 5 days, tangu hizo 5 days zianze, Gachagua hajawahi fanya kazi ya serikali? Gachagua ni mtu mwenye alikuwa anapenda akielekea Laikipia lazima aweze kuambia wananchi. It seems that kuna kugawanyika hapa ndani. I don't know what is your take, but according to this zenye wameweza kuelewana waweze kufanyia kazi kutoka upande wa Mlima Kenya, kama vile kuweza kuunda chama cha haki Kenya kitakuja kuleta Mlima Kenya pamoja, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba UHURU KENYATTA anasalia kuwa KINGPIN wao, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba wanakashifu serikali kwa kuweza kuleta taxes kubwa. Iwapo wataweza kufanyia kazi maneno haya, bila shaka 2027 William Ruto ataonea kura za Mlima Kenya view sasa. I don't know what is your take. Unahisi kivipi mpenzi mtazamaji? Unahisi Mlima Kenya, ha? Jinsi ambavyo wameweza kuungana sasa hivi watakuja tena kumpigia William Ruto kura? I don't know what is your take. Ingekuwa ni vizuri uweza kutupea mchango wako wa maoni. Singependa kumaliza bila kuweza kumshukuru Madam Annie Njogu kwa kahawa yako pamoja na credit ambao umeweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki.